Bwana ndugu zangu Mabibo, bwana, pamoja sana kwanza nawashukuru sana kwa uwezo wa Mungu. Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kaa ukijua kabisa ukinipiga kama nimekupiga nikupiga nimekupiga tu. Yaani huyu anaitwa Shabani Kaonewa. Sio Shabani Kaoneka, Shabani Kaonewa. Kama mara ya kwanza aliweza kumpiga Mandonga, Mandonga akawa tajiri. Hasa mara hii atakuwa nani huyo? Huyu tunampiga kivyovyote atake. Kwanza hatuna njaa. Cha pili tuwatembelea magari ya kifahari, sio moja tunabadilisha. Cha tatu tunamiliki hela. Kwa hiyo swala la kumpiga Shabani Kaonewa liko pale pale. Akaa akijua kabisa kila ngumi linakuja na slogan. Tulikuja na Ndoige, tukaja na Peresu Peresu, tukaja na Sugunyo. Bwana, ngumi tumeletea sasa hivi ni ngumi na madhara sana. Hiyo ngumi inaitwa kirumbirumbi. Yaani hiyo kirumbirumbi Shabani Kaonewa akikutana nayo kirumbirumbi, kwanza ubongo wake unafuta kumbukumbu. Anaweza akasema anapigana na refa, kumbe anapigana na Mandonga mtu kazi. Afika akijua kabisa kama anakutana na right ya kirumbirumbi, Shabani Kaonewa, yani ambulance serikali zilete nne. Yani mguu kule, kichwa kule, mikono kule, kipigo kinamhusu tu. Wanangu we, tarehe 26 tukiwa chini ya udhamini wa promota Meja Semunyo, tukiwa chini ya Azam TV. Bwana, nasema hivi, wote ndugu zangu msikae mbali, msijifiche, mje mshuhudie Shabani Kaonewa anachokutana nacho. Manake wakati huo alikutana na Mandonga ana njaa, sasa hivi njaa amekwisha, hakuna njaa, ni mawe tu. Alafu vile vile yani kuja kuongea tu na yeye, mdhamini wangu Nyamonge Sports ameweza kuniahidi hivi, mwelekezo wa Shabani Kaonewa nakupa milioni 5 saizi.